Habari, karibu katika darasa letu la afya. Mada ya leo ambao tutazungumzia umuhimu wa kufanya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno. Kwenye jamii yetu watu wengi tumeweza kupotezea zoezi la kufanya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno. Licha kwa magonjwa mengine watu tumeonekana kuwa na mwitikio mkubwa sana, lakini kiuhalisia tuna umuhimu mkubwa sana kuweza kufanya uchunguzi wa afya kinywa na meno. Inashauriwa kuweza kufanya uchunguzi wa afya kinywa na meno kuanzia miezi 3 mpaka 6. Na malengo mahususi ya kuweza kufanya uchunguzi wa afya kinywa na meno, tunalenga kuweza kubaini zile hali hatarishi ambazo zinapelekea magonjwa ya kinywa na meno, ambapo unaweza kukutana na mtaalamu wa kinywa na meno akaweza kuangalia hali ya meno yako, hasa hasa kwa magonjwa ya kutoboka kwa meno. Ni magonjwa ambayo yanaanza kidogo kidogo, kadri muda unavyoendelea unapelekea lile jino kuweza kutoboka. Kwa hiyo pale ambapo tunakuwa tuna mwitikio na mwamko wa kuweza kufanya uchunguzi wa meno yetu, tunaweza kubaini matatizo haya ambayo yapo katika hatua za mwanzoni zaidi na inaweza ikawa ni suluhisho. Kwani kwenye jamii yetu watu wengi tumeanza kupoteza meno yetu tukiwa katika umri mdogo sana. Unakuta kijana wa miaka 15, miaka 10 ashaanza kung'oa meno. Lakini hii inasababishwa na nini? Inasababishwa na kutofanya uchunguzi wa kinywa na meno mara kwa mara. Kwa hiyo tujenge ule utamaduni wa kuwa tunawatembelea wataalamu wetu wa kinywa na meno. Atakavyokuchunguza atagundua kwamba hili jino limeanza kuonesha dalili za kutoboka. Kwa hiyo kuna matibabu ya mwanzo kabisa ambayo yanaweza yakafanyika. Sio kuwa tu matibabu ni kung'oa jino. Kuna matibabu ya kuweza kusafisha meno na kuyaziba, kuna matibabu ya kuweza kuua uhai wa jino. Pale mwishoni pia tunaweza kufanya matibabu ya kuweza kung'oa, lakini kung'oa jino sio kuwa ni suluhisho. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kuweza kufanya uchunguzi wa meno, itaimarisha kuweza kulinda meno yetu, kwani jino ukishalipoteza huwezi ukapata jino jingine. Lakini pia kuna magonjwa ya fizi ambayo yanawasumbua watu waliokuwa wengi. Yanakuwa na dalili kama vile ukipiga mswaki unaweza ukawa unatoa damu, kinywa chako kinakuwa kinatoa harufu mbaya. Kwa hiyo tunapokuwa tunaonana na madaktari wa kinywa na meno katika hatua za awali, inaweza ikapelekea tusipoteze meno yetu, kwa sababu ule uchafu kadri unavyokuwa unaongezeka kwenye meno, unaweza ukapelekea ile misuli ambayo inashikilia meno au uimara wa jino kuweza kupungua na kupelekea meno kuanza kutikisika na mwisho kutoka. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa wewe ambayo unanitazama na kunisikiliza sasa hizi, tusichukulie kwamba uchunguzi wa meno ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Hapana, tuuchukulie umuhimu wake, kwa sababu jamii ya sasa hivi inaonyesha kwamba watu tuliokuwa wengi tunapuuzia hichi kitu na watu wengi bado tunapata matatizo ya meno. Kwa hiyo utakutana na daktari atakushauri kwamba hata kama huna tatizo, ukionana naye ataweza kukuulizia unatunza vipi meno yako, unafanya nini ili kusudi kuimarisha afya ya meno yako. Atakutia moyo na kuweza kuhimiza kuendeleza hiyo tabia. Na ama ukiwa una tatizo, basi ataangalia hilo tatizo limefikia katika kiwango gani. Ni kiwango ambacho tatizo linaweza likazuilika katika hatua za awali, au ni tatizo ambalo limeshaenda mbali zaidi. Pia atakutafutia matibabu ambayo ni salama ili kusudi kutunza ubora wa kinywa chako. Kwa hiyo wito wangu mkubwa zaidi, tuweze kujenga tamaduni hizi kuanzia kwa watoto ambao wapo mashuleni, watoto ambao bado hawajafikisha umri wa kwenda mashuleni, wapo nyumbani, tuwajengee tabia za kuweza kuwapeleka katika mahospitali ambako wanatoa hizi huduma. Lakini pia sasa hivi tunashuhudia zipo kambi mbalimbali ambazo zinaandaliwa zikiwa pia na huduma ya kuweza kuchunguza afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo utakaposikia taarifa kama hii hapa, usisite, fika onana na daktari uweze kufanyiwa uchunguzi, na baada ya hapo utapewa maelekezo ambayo ni stahili, kwani meno yanaimarisha. Kila mmoja anajua umuhimu wa meno na kazi yake katika ulaji, katika kuleta tabasamu, katika kuleta mwonekano mzuri. Hivyo Meno sio kitu cha kawaida ambacho tunatakiwa kuichukulia kirahisi sana. Kwa hiyo kila mtu achukulie umuhimu wake zoezi hili la kuweza kufanya uchunguzi. Mpaka hapa mimi sina la ziada. Cha muhimu tuendelee kufuatilia vipindi ambavyo vinakuja, kwani mwisho wa kipindi hichi basi ni mwanzo wa kipindi kingine. Asanteni.